Sasa ni wewe
Mubosi. Mimi na monde.
Wewe unapanda.
Eh.
Uko na bajaji kweli?
Ah ah. Niko tupieti.
Depuis mauaji ya Beni na anja tumepoteza, mimi binafsi nimepoteza zaidi ya watu ine. Waliua sukulu yangu na tate na shangazi na mtoto wake. Le meme jour kwetu kuliingia kabisa maiti ine ilifika pale. Watu ile siku ilikuwa upande ya Kadou, walikuwa wiko mshamba njo wakauaka watu pale Kadou, na ilikuwa kitu ya huzuni sana kabisa. Iko kitu kenye iko kya uchungu sana, hauziweza kukisupporter wakati wanaua jamaa yako watu wine ndani ya jamaa. Iko kitu kenye kinaleta uchungu sana, tunakosa kama tuko na gouvernement wala hatuna gouvernement. Au juste nani iko natuongoza, kwa sababu adui hawezi kuya tu anafika naua anarudia, anafika naua anarudia. Miaka 6 hii hatujui kama ule ni adui wa namna gani. Government yetu inashindwa hata yeye kumubania na kumupeleka mahakamani wala kumupiga. Iko kitu yenyewe kinatushangazaka sana wakati banaua wa ndugu zetu, sie njo tuko napoteza, iko uchungu. Leo tunabakia na baorphelins, batoto bamingi banabakia manyumba balichomaka ya kule kushamba, leo shamba hatuingie tena, tunabakia manake bila kitu, tunabakia na wayatima. Message yenyewe ninapatia gouvernement iko kitu kia haya sana kungambo ya gouvernement, kwanja kuona miaka 6 biko naua batu depuis le 15 Octobre hapa muvile ya Beni ile ya Ngadi mpaka leo biko naendelea kuua tu batu. Iko kitu kenye gouvernement inapata haya, batusaidie sana government kuangalia namna gani ule adui atoke kabisa na mauaji iishe hapa kwetu. Bila ile sie population tuko tayari kujiprendre ya charge na kuenda tafuta hata ule adui, lakini gouvernement hayatufanyiziaka kitu depuis ile siku, hata msaada hata kitu fulani kusema inafaa récompense hata kwa majamaa yenyewe ilipotezaka watu. Itusaidie, ituletie njoo amani, turudie mashamba zetu, itakuwa kitu kia muhimu sana. Hatuombe kitu ku gouvernement, tunaiomba tu amani.
Kufa chakula kaya jama. Wow.
Jeff, unaenda wapi we? Jeff. Ah.
Maibo.
Leo tumefanya na watoto miaka 5, tulianzia Boikene. Boikene kule hali ya hewa ikakatalaka, manake kuchinja kule Boikene ilikuwa matata, wakafika pale kwetu wakasambazaka. Mungu ndio akasaidiaka, tukafaka mwae tukatokaka kule Boikene. Tukakia patikana hapa kupata nyumba hapa ilikuwa problème, walikuwa nakatala watoto, sasa hivi watoto ni wa mingi. Tukasema hapana, hatuwezi weza kupokea watoto papata hapa. Kwa nabo nyumba moya iko nguvu. Njo Mungu akasaidiaka tukapataka fasi hapa kwa tuko na watoto leo hii. Watoto nabo tuko na nombre presque ya 35 hapa leo yenye tuko nao. Njo basi hali ya hewa shaka tu tunabakia hapa, hatuna ni parcelle, tuko hapa tu tunalipaka nyumba, tuko tu trois chambres salon, tunalipaka nyumba $30 par dunia. Basi ni nguvu tu. Sijui kama niseme nini, kukula boko problème, kulala nao iko tu problème, banaishi tu basi kidogo yenyewe napatikanaka sasa batu wa kanisa banaletaka basi, na mtu mwenye kuna bonne volonté naye analeta tu, watoto wanaishi hivi. Bon, gouvernement yenyewe inaweza fanya muhimu juu watoto biko naongezeka siku kwa siku, kutoka Boikene tuko na 29 afa, leo hii tuko na 35 afa. Njo basi baache kwanja ile machinjo juu ikishaisha Na wewe mwenyewe unaweza faka kazi yako kanaweza endeka. Bache ile hali ya ba massacre ile ishe, kimya kwanja ingie, amani ingie, amani njo nachaka kila kitu yote kinaendeka. Vitu tunaweza sema msaada, msaada tutangoyaka mpaka siku ngapi? Hali haifurahishi juu basi kuchinja nayo haiko tu mzuri. Gouvernement ingejikaza na ile arme yake niko nasema iko naleta, bapiganishe iishe, njo ya lazima tu.